المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم افتح مسامع قلوبنا بذكرك، وارزقنا طاعة رسولك وعمل بكتابك، وجعلنا من الذاكرين لك، ولا تجعلنا من الغافلين، ولا تجعلنا من الغافلين، ولا تجعلنا من الغافلين. عباد الله، إن الله wenyewe kuisoma ili tuweze kujiongoza, tuweze kujiongoza katika ibada zetu. Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala sharti Muslim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai al-arba'ati al-kiram humati.
Falyatafadhal عشان تتكلم مع المؤمنين.
Wadugu Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tafarrada bil-izzi wal-qudrati wal-'azamati wal-kibriyai wal-jamal. Ilahi laka shukru al-jazil ma'a thanai wa anta zul ajizi wa anta rabbul ibadi. Wa kama athnaita li nafsika ya Rabbi wa anta arjauka liman jana kafauka wasi. Hadirina alkiram biqalbin tarub mulhim alhubbi walhanan. Mathaltum nusba a'yunikum fi hadhihi yawm al-aghar al-ibtishad al-azim لتأدية الشكر الجزيل إلى المولى سبحانه وتعالى، حيث شرفنا بحضور شخصياتكم من التوامق الدين لتراث نبيكم صلى الله عليه وسلم. Watukufu Waislamu, hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi waumini wa kweli kuweza kuidiriki kuswali salati Ijumaa tena kwa jamaa nyuma ya takbiratul ula imam. Hapana budi kusema alhamdulillah. Kuna wengi miongoni mwa sisi hawakuweza kudiriki nafasi hii. Watukufu Waislamu, kulingana na muda, kama ilivyo ada na kawaida, kuna mambo mengi sana, lakini tunakumbushana tu. Khutba imezungumza masala ya ilmu, na kwa nini Sheikh amechagua maudhui hii masala ya ilmu? Kwa sababu ilmu ndio kila kitu. Ibada haifanyiki bila kuwa na ilmu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa miaka 13 amekaa Maka yote kwa sababu alikuwa anasomeshwa ilmu. Baada ya kuwa ilmu imekaa sawa sawa na ibada ikakaa sawa, baada ya kuhamia Madina mambo yakakaa sawa. Kwa hivyo na sisi tusome, na kama tukusoma, na watu wengi sasa kusoma hatutaki, lakini pia kusoma, Sheikh akasema tusome ilmu za mazingatio na sio za ushindani, elimu za ajabu ajabu, tusome elimu zenye manufaa tuweze kufanya ibada sawa sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, hadithi inasema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intizaa yantazi'uhu 'anil nasi wa fi riwayatin ukhra yantazi'uhu min suduri al-ulama walakin yaqbidu al-istidraka. Watu wafanye mbwa, walakin yaqbidu al-istidraka biqabd al-ulama hatta idha lam yubqi alima nakiratu ta'mim. Watu wa balagha, watu wa safa mpo, nakiratu ta'mim sawa. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasa ru'usan juhala fa idha su'ilu faftahum bighairi ilmi fadallu wa adallu. Sadaqa Allahu al-azim. Watukufu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa, tena ameanza kwa harfu tawkid, hakika Mwenyezi Mungu aichukui ilmu kwa kuing'oa min suduri ulama, katika vifua vya wanavyuoni. Sawa bwana, kwa kung'oa kwa mtu anaong'oa hapana. Walakin yakbidhu, na lakini ilmu hiyo Mwenyezi Mungu ataichukua biqabdhi ulama, kwa kuwaua hawa wanavyuoni, hata idha lam yubqi alima, mpaka pabakiwe duniani hakuna mtu mwenye ujuzi. Fa idha suilu, ndio ndipo watatoka watu sasa kwenda kuuliza watu masala. Sawa eh? Na watu watakuwa wanajibu bighairi ilmu, watakuwa watu wanajibu. Mtu anaulizwa bwana, hivi hukumu ya kumwingilia mkewe na janaba na hedhi, basi kashashika talaka, kaondoka. Yesi ajui, anajibu tu kwa sababu ilmu hakuna. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusome. Lakini kikubwa chengine nimekigundua katika ilmu, nafsi pia inatusumbua sana watukufu Waislamu. Yaani hakuna chengine, nafsi yake tu mtu anaona mimi kama nitakaa chini nikasoma kwa fulani nitadhalilika, nitakuwa si lolote si chochote. Basi mshati kusoma mtu atake anakubali hivyo hivyo tu basi. Imam Busiri rahmatullahi alayhi anasema wa khalifi nafsa washaitana wa asihima fa inhuma mahdhaka nusi fatahmi fala tuti minhuma hasman wala hakama wa in kunta ta'rifu kaida alhasmi wal hakam. Wa khalifi nafsa washaitana wa asihima, ikhalifu nafsi yako na shetani, viumbe wawili hawa. Fa inhuma mahdhaka nusi fatahmi, kwani viumbe hivi vikikushika vinakuzuilia wewe kupokea nasaha ya mtu yote. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba. Nakwenda zangu mwenyewe msikii chote. Nusi imekataa nasaha usikii kitu. Sawa eh? Kwa hiyo fala tuti minhuma hasman wala hakam, wala usivitii vitu viwili hivi kwa kutia hasama. Wa in kunta ta'rifu kaida alhasm wal hakam, na kama unatambua vizuri weka kipingamizi hapo, visikufike vitu kama hivyo, ukapata hasmu na ukapata hukumu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nafsi yetu tuangalie vizuri, wewe nenda kasome. Kusoma si ujinga, hata kwa mtoto mdogo kasome vizuri tu ukapata maarifa yako. Ndio kuna watu wanaishi wanaswali mpaka wanakufa, hajui taaluma, ukimuuliza hataki na wala kujifundisha hataki. Hilo tatizo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuseme na nafsi zetu na tutii kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu sisi tumesifiwa kuonekana ni umma mtukufu, umma ashrafu katika umma wa Uislamu. Sasa ukiwa umma wenyewe mtukufu, hakuna kitu cha maana, kuna kazi hapo. Umma Muhammad, umma mtukufu, watu hawana elimu, hawana dini ya kisawasawa, hawataki kusoma, kwa sababu elimu ndio dini. Ukijua elimu sawasawa, dini itakaa sawa. Kama hujajua elimu, dini haikai sawasawa, utakuwa unaongopa ongopa na wala tauhidi haipandi. Sasa huu mtihani wa ndugu Waislamu. Kwa hivyo tushikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusome vizuri elimu, tuwe na ndugu Waislamu. Kwa kumalizia, kulingana na muda, Mtume ametutaka sana watu tuwe naye karibu, tumsome vizuri. Tukijua elimu tukawa naye Mtume pamoja, basi ndio njia ya kwenda peponi. Elimu itakaa sawa sawa, tauhidi itakaa sawa sawa, basi na pepo tutaipata ipasavyo. Lakini vinginevyo tutakuwa tunabahatisha bahatisha. Ndio ndipo mtunzi mmoja mashairi anaitwa Muhammad ibn Busiri rahmatullahi alayhi, yeye anasema jasadun tamakkana hubbun ahmadu fihi tallahi innal arda la tubli aw kayfa yaakuluhu turab wa hubbuhu fi madhihi wa qalbuhu fihi. Jasadun tamakkana hubbun ahmadu fihi, siku zote mwili ulioshikamana na mapenzi ya Allah tabaraka wa taala na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mshairi anasema tallahi, anaapa kwa Allah tabaraka wa taala muumba mbingu na ardhi, innal arda la tubli, ukishakufa mwili wako katika ardhi huwezi kumegwa na mchanga, huwezi kuliwa kabisa na mchanga. Ukiona mwili umekufa mtu akaliwa na mchanga, jua hakuishi hivyo huyo. Ndio kama hivyo, soma hataki, tauhidi haitaki kusikiliza, yeye anajiona tayari kishajua kila kitu gani. Lakini ukiishi sawa sawa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima mwili wako utabaki tu, hauliwi. Tallahi, ameapa innal arda la tubli, hakika ardhi hauwezi kumega mwili huu. Alafu anauliza mshairi, awa kaifa yaakuluhu turabu, vipi mwili utaliwa na wadudu au utaliwa na mchanga? Wa hubbuhu fi madhihi wa qalbuhu fihi, ikiwa mwili huu katika nafsi yake aliishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaishi utaliwaje na utaliwaje na mchanga? Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwa haraka haraka kulingana na muda, si turizike na hilo, tusome elimu ndio kila kitu, elimu ndio kila kitu. Lakini tusiishi maisha sisi ya kudharauliana, maisha ya kuona aibu kwenda kusoma kwa mtu, maisha ya kutaka mimi ndio niwe bwana mkubwa ndio mimi tu. Hapana. Tafsiri ya elimu, wewe ukiwa huna nenda kwa mwenzio akupe kile, na wewe nenda kule, basi mtaishi kwa upendo na wala bughudha itakuwa hakuna, mtapendana. Lakini ukisema mimi ndio mimi nimefika na nina elimu sana kuliko mwingine, kusoma utaki, basi ndugu Waislamu tutakuwa tumefeli. Kulingana na muda, Mimi niishie hapa. Ni mambo Allah tabaraka wa taala atujalie kheri na tuhifadhi katika nafsi zetu na kuwafanyia kazi, na hotuba ya leo ikae katika masikio yetu na kuifanyia kazi ili tupate mafikio mema huko tuendako. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.